Juma Kazumba huyo, Juma Kazumba, Juma Kazumba. Wewe umesikia wapi? Umesikia wapi? Bwana, wanasema saa 3:30 ndio watu walishaanza kukaa kwenye screen zao 3:30 kwa sababu ndio ni muda mwafaka wa press release wazee wa Mbanga.
Saa 3:30. Mzee baba, kwani tuko tayari, tuko on?
Tuko live, tuko on bwana.
Umesikia wapi?
Na muda gani?
Umesikia wapi?
Saa ngapi? Hivi yule bwana anacheka wapi?
Bwana Mapua. Bwana Mapua, mheshimiwa diwani, ase.
Alafu kwa taarifa unajua,
Mwenyewe anasema kwamba ile pua yake kubwa ndio ambayo inampa uwezo mkubwa pia wa kuwa na sauti kubwa ya kucheka katika ukubwa namna ile.
alafu alipata kuumwa manyama ya pua, unajua?
Una uhakika?
Alafu sauti ile inatoka vipi? Yaani tutakuwa naye baadaye hapa Balevo.
Bwana, tunaitwa press release aka wazee wa Mbanga, hashtag umbea haste, hashtag liwalo na liwe, hashtag umesikia wapi.
Hashtag wapi?
Mimi naitwa Gossip Cop Soudy Brown, niko na mheshimiwa DC wa Insta kama kawa kama dawa, kila siku ya Jumatatu saa 3:30 usiku kuanzia time hii hapo kuendelea, basi inakuwa ni time ya wazee wa Mbanga, wambea smart.
Bwana, yamesemwa mengi.
Yamesema mengi.
Kila mtu akatoa ushauri wake.
Ndiyo mzee baba.
Wengine wakasema oh, nchi iliama, dunia nzima walikuwa wanatazama kitu sehemu moja tu.
Yep. Ndiyo.
Lakini sisi tukasema wapi?
Aha.
Umeona wapi?
Wapi?
Kwani wengine walikuwa hawapo?
Aha.
Walikuwepo. Sasa tutajua hapa hapa. Safari ya Dodoma.
Yes.
Bwana, ilikuwa na mambo mengi, matukio makubwa sana. Dodoma kwa mara ya kwanza ilienda kumeza.
Ndiyo.
Ilimeza kabisa. Vitu vikawa vieleweki, watu makazi, wengine wanasema alikuwa sehemu za kulala zilikuwa ndogo. Kila mtu alikuwa anasema kwake, lakini sisi tutakwambia mbivu na mbichi, tamu na chungu. Wanasema ya chukuchuku na iliyoungwa. Tutakwambia Dodoma ilikuwaje na nini kilibuka Dodoma. Wewe unajua Dodoma kuwa sio wote wanaenda pale waliitwa, unajua hilo? Unajua hilo?
Kilichotokea kijijini Ludewa, wasema Mbanga tulifika mpaka kipande hicho. Utakiona leo kupitia show hii hapa, lakini kule kijijini kitu ambacho tulienda kukutana nacho aisee, kuna ndugu yetu mmoja, yeye alilala akiwa mzima tu, akiwa na viungo vikiwa vimetimia, lakini siku moja usiku wa manane akaja kushtuka akajikuta akiwa hana mguu mmoja. Akasikitika sana, hajakaa vizuri. Baada ya mwezi mmoja ndugu yetu huyo akajikuta mguu wake wa pili na wenyewe mengi yanazungumzwa hapo kati kuhusiana na story hii hapo, umeona. Na lakini sisi kuna kitu tumeenda kukigundua kule na tumepiga story na muhusika ambaye tukio hilo limemtokea, ni umbea fulani hivi ambao lakini umbea smart. Tumepiga story bana. Mwijaku alikuwa ananiambia kwamba ndugu zetu kudanga kupo pale pale.
Mimi huyo. Mimi huyo.
Mimi nikambishia nikamwambia hapana, rate card hizo siku hizi sidhani kama zina nguvu.
Ila
Umeona, kwa sababu dada zetu sasa hivi wamejikita katika kuhaso mpaka majasho yanawatoka. Unapozungumzia mtu kama Jacqueline Wolper, ana haso, Irene Uwoya, Shishi Baby, jasho linamvuja.
nani anahasa? Anahasa mtaji. Mtaji. Wopa mtaji.
Jasho.
Mtaji.
Jasho.
Jasho la kitu gani?
Wewe kuona kule Sabasaba jasho lilikuwa linamtiririka.
Mtaji wa ule mzigo wote.
Ukisema mtaji unamaanisha nini?
Mtaji wa kupata capital ya kupata ule mzigo wote pale. La kwanza kwa sababu mu vipi?
Jasho movie. Movie zao hizo.
Acha wewe kutuvuruga bwana. Nyinyi ndio mnafanya mnaharibu watoto ambao wamekaa.
Matangazo ya kibiashara. Matangazo ya kibiashara Mwijaku.
Yapi hayo?
Matangazo ya kibiashara ambayo wanayafanya.
Yapi? Usiyataje basi, si hapo.
Basi tutapiga nao story, utaona humu humu ndani ya Wazee wa Mbanga, the press release show. Story nyingine ambazo tumezifanyia uchunguzi kwa niaba yako wewe hapo ambaye unatutazama sasa hivi, mbea mwenzangu, ni kuhusiana na kuwepo kwa kusemekana kuwepo kwa mahusiano ya kisirisiri kati ya ndugu zetu.
Kwa mambo ya nani?
Takwambia baadaye. Sasa hizi tukiongea hii itakuwa tatizo hili.
Wewe
Vitu kule JB anaweza akashindwa hata kuplay au Jose.
shauri yako, shauri yako.
Lakini kuna package nzima ya umbea tumekuandalia kwa ajili yako, so stay there. Mwijaku hapa, kabla ya show haijaanza, tulikuwa tunazungumzia issue ya kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais John Pombe Magufuli kuhusiana na kusema kwamba ataambatana na wasanii wa muziki ama wasanii katika kampeni zake zote ambazo atazifanya mwaka huu kuelekea uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara na visiwani.
John, yeah.
So
Hilo bonge la shavu.
ina maana gani ile?
Hiyo sasa ina maana
Hebu nichumbulie kama ulivyokuwa unanichumbulia mwanzo.
kikubwa kwanza hapo nafasi aliyotoa JPM kuambia wasanii ili kwanza kafungua fursa.
Ngoja tuende kumsikiliza alichokizungumza hivi karibuni.
Tumsikize kwanza.
Mimi ni shabiki wenu mno, nyimbo huwa nazisikiliza vizuri, nyimbo ni burudani, huwa nafurahi na nataka niwaambie, nafurahi na nafuatilia kweli sana. Sijui nyimbo za Nandy, sijui za nani. Ukweli mumeitangaza Tanzania, endeleeni, msikate tamaa, tuko pamoja na ninyi. Endeleeni kukinadi Chama cha Mapinduzi. Nataka kuwahakikishia siku zinazokuja mambo yatakuwa mazuri zaidi. Nataka kuwathibitishia ndugu zangu, niko pamoja na ninyi. Kitendo mlichokionyesha leo kakifanyeni hivyo hivyo. Mapatano mliyoyafanya leo yakawe mapatano yakapate na nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Igwe. Sasa hapa kama msanii utakuwa umejielewa.
Igwe.
Kama msanii utakuwa umejielewa na umetambua. Kwanza kutambua fursa, rais anawatambua. Rais anajua kila kitu kinachofanywa na wasanii. Haijalishi unaimba, haijalishi unachekesha, haijalishi unaigiza, haijalishi unafanya ile sijui chochote unafanya, jua ni kazi ya kisanaa. Rais anatambua uwezo wako.
Rahisi kumtaja Nandy?
Kumtaja Nandy ile imeongeza uzito kwa Nandy ajue kuwa ndio msanii wa kike. Msanii wa kike mwenye nguvu East Africa. Kuna muda namtazama Nandy na najiuliza Nandy anaelewa ukubwa wake? Kwa sababu mimi nitachukia, nitaumia kumuona Nandy ataendelea kupambana na hawa wengine underground wanaokuja huko. Kwa kweli Nandy atakuwa anarudisha nyumba.
Ngoja. Kwani nani anapambana?
Yani yeye kuwafikiria wale wanaopambana na yeye.
Anawafikiria?
Yeye akiwafikiria, yani akiwawaza tu atakuwa amenirudisha nyuma sana. Kwa sababu Nandy sasa hivi anafahamika worldwide, duniani. Nandy natamani sasa hivi aangalie kina Janet. Yani wale wakubwa watu wazima walifanya endorsement gani naye azifate.
Wa dunia.
Wa dunia ndio maana nimemtaja mtu kama Janet Jackson. Umeshapata? Ambao wale walipita kwenye karia hizi na wanajua nini vinafanyika. Lakini exactly anapomwangalia Billnass amwangalie, je, mahusiano yangu mimi yatakwenda kwa Beyonce na Jay-Z?
Awatazame kina Beyonce.
Yaani hautakii kuangalia huku nyuma mtu anakuvuta shati. Lazima awepo. Kwa sababu kila mtu, hakuna binadamu asiyopenda kusafiria nyota, nisikufiche. Mimi mwenyewe unaweza ukawa mkubwa nikakung'ang'ania hivi mkononi nikushike japo tusafiri wote. Unajua ukininua hata nikosa hata harufu itabaki hapa. Kwa hiyo inabidi
Billnass anadandia nyota.
Billnass kwanza anatakiwa ajitambue, yupo na msanii mkubwa.
Hapa sikuelewi jamani, tuko sambamba na Mwijaku, tuko sawa sawa tu.
Nisikize vizuri. Nandy tuko sawa. Nisikize vizuri. Nandy ni msanii.
Mnamuelewa kama ninavyomuelewa mimi.
Nisikize, Nandy ni msanii mkubwa. Amefanya makubwa kwa taifa hili.
Billnass anadandia nyota.
Ngoja kwambie, Billnass ajue kuwa yuko na mwanamke ambaye ni mkubwa.
Umesema hivyo.
Anawaza mahusiano yake kama Jay-Z na Beyonce.
Okay.
Anayawaza hivyo. Kwa hiyo yeye Billnass asichukulie udogo, asione Nandy ni mdogo. Ajue ni mkubwa. Kwa sababu gani?
Akamtia vitasa kama nani Uchebe na Shilole.
Na hizo ripoti ninazo. Billnass najua anampiga sana Nandy. Hizo ripoti nakupa za ndani. Nazijua.
Haiwezekani.
Na ni kweli Billnass akatae. Nakwambia ni kweli Billnass.
Hamna bwana.
Wewe mimi Nandy unajua ni
Billnass huyu ambaye alienda kucomment kwenye page ya Shilole wakati akilalamika kwamba anachezeshewa kichapo na Uchebe, akaenda kulia pale na kutoa pole pole dadangu.
nakwambia yani katika watu ana mkono mwepesi mno mkono wake.
Ina maana yeye pia ana mkono.
Mkono wake mwepesi, msema tu uzuri wake.
Mpaka sasa hivi pengine atakuwa amemcharaza mara ngapi Nandy?
Kwa sababu kuna ile mara ya mwisho ilikuwa mwezi wa tatu.
Inasemekana, lakini
Ehe, mwezi wa tatu. Kwa sababu uzuri wa Billnass hampigi kumtoa, hampigi reception.
kumtoa damu.
Hampigi reception.
Ah.
Yaani anampiga lakini hampigi reception.
Okay.
Yaani atampigia sehemu nyingine huku.
Aha.
Pa!
Kama vile wewe unapomchapa Mama Marichui.
Mimi sina mkono, watu wa Kigoma hatupigi, hatujui kupiga, tunajua kupenda.
Si vile ulivyokuwa unamchapa Mama Marichui?
Mimi nikichapa na kuchapa na tenge na kitenge au kanga.
Ah.
Kwa hiyo Nandy ajue ni msanii mkubwa. Kwa hiyo hii ni opportunity. Kwanza yeye ametajwa na rais, la kwanza, la pili lakini ndio msanii wa kike aloshikana na rais kwa mara ya pili mfululizo.
Ah. Ndio.
Mara ya kwanza,
Hakuna msanii mwingine wa kike.
mara ya pili mfululizo, mara ya kwanza wakati ndio JPM anatambulishwa kipindi kile Mlimani City.
Mm-hmm.
Unakumbuka eh?
Eh.
Na JK. Alafu na hivi. Kwa hiyo ni msanii mkubwa tayari ambaye tayari rais anajua kazi yake. Sasa kinachotakiwa, kuna wasanii nimeangalia kwa jicho la tofauti ambao tukio zima la Dodoma hamna alichokifanya.
Mm.
Ukitoa wasanii waimbaji. Haya, ukija kwa wasanii waigizaji, wachekeshaji, wamefanya nini? Walienda Dodoma wamefanya nini?
Kulingana na kazi yao, mtu akipewa
Haijalishi umeenda pale umefanya nini. Usiseme kulingana na kazi yako. Umeshaitwa, umefunga, unafunga safari.
hajapewa nafasi ya kupanda pale, akipewa, lakini filamu anategemea anaenda kufanya nini?
Wamepanda. Dude kapata ndo fanya umepewa dakika 5 pale.
Mtu wa movie. Eh.
Fanya kitu pale.
Mtu wa movie afanyeje pale?
Unafunga safari kutoka Dar es Salaam, unapita Morogoro, unakwenda mpaka Dodoma.
Eh. Ndio.
Unajua kabisa nakwenda kumsupport rais na nitatakiwa kupanda juu kuongea. Kwa nini usitumie tasnia yako, taasisi yako kubuni kitu kufanya kwenye stage pale? Mimi nitegemea JB, ningetegemea pale angekuja na short clip JB na ule mwana Dar es Bongo na Dude wangetengeneza kikitu pale.
Mwijaku angefanya nini? Haya. Dude.
Bwana, sisi tunakwenda pale, sisi tutapanda juu.
Mchezo fulani hivi.
Mchezo fulani wa kuigiza ambao mchache mheshimiwa angefanya angesema hawa sasa nawabeba. Na kuuliza wale wataenda kwenye kampeni wataenda kama nani? Labda wawe ma influencer.
Kwani miaka mingine walikuwa wanaenda kama nani?
Ndio nakwambia awamu imebadilika. Hii sio awamu ya kwanza. Tunataka kuambia una add kitu gani? Add value. Yaani tusikujaze tu kwenye gari umekaa umeingia. Lakini unaenda kufanya nini? Chukua hiyo kwa taifa yako. Kama mnanisikia na mnatazama, hautaki sasa ndio utakuwa influencer, utaambia baki da, si tupo Mtwara.
Movie kuuza sura. Kwa mfano Rais Magufuli angeendelea na msimamo wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo kama unakumbuka kipindi cha nyuma alisema kwamba hakuna mpango wa kuwatumia wasanii tena katika wa kuwalipa wasanii kwa ajili ya kwenye tuseme kuwashughulisha kwenye shughuli za chama.
Kampeni. Kwenye kampeni. Ile ingeua watu ile.
Ingeua watu kivipi?
Kwa sababu njia mojawapo ukiacha tamasha kubwa la Fiesta, tamasha linalokuja la pili la kuweza kuwatangaza wasanii kukutana na mashabiki wao individually ni kwenye kampeni,
Okay.
kwenye masuala ya siasa ndio pekee inampelekea msanii, inampa nafasi ya kukutana na watu wake.
Ndio
Sasa kama ile alipo wakitegemea tu tamasha moja kubwa la Fiesta, unaenda kuwaua.
wanashindwa kupromote kazi zao.
Lakini mimi ndo nishukuru
Lakini hapo sasa hasa wasanii wa Bongo Flava ama wa muziki kwa ujumla.
Bongo Flava wa muziki kwa ujumla. Mimi nimpe shout out sana kwa JPM kiukweli. Kauli yake imerudisha uhai. Naona vijana wengi sasa hivi wana bashasha.
Matabasamu bashasha mjini hapa
Jana nilikuwa nampigia Nandy, anasema kaka Mwijaku nakulipa.
kwenye nini?
Mimi nilimpigia tu nimwambia vipi, unaona JPM ameweka, nimeona najua utafurahi. Sasa ukimpigia zamani ukiwa ukimpigia simu inaita tu anakukwepa, anaingia huko anatokea huko. Lakini sasa hivi ukimpigia anafurahi. Raha iliyoje.
Okay.
Sijampigia Billnass sija.
PNC?
Nani?
PNC?
Kafanyaje?
Yeye vipi ulivyompigia simu?
Kuna watu wa kushika simu bwana. Kuna watu wengine hawezi kushika simu, wewe vipi? Kuna watu ukiwapigia wanashika simu. Yaani hii ni fursa na yeye tunakupa fursa. Kuna watu wengine hawazioni fursa. Yeye mwenyewe anawaza. Hajaniambia, hajashika simu na hajajibu lolote. Labda kama alipokea kwako.
Kweli?
Dodoma iliwaka moto bwana.
MB Dogg sasa hivi.
Yule ataingia kwenye sekta ya vinyago. Sana chonga nini zile picha. Ataingia kwa sekta ile. Wasanii wa uchongaji wa vinyago. Ataingia kwa Ludiva akaambia tena.
Lakini ulivyompigia Lulu Diva akawa anasemaje?
Ludiva ana mbwembwe. Yaani ukimpigia simu kaona tu akaambia kaka Mwijaku tena. Nikamwambia wewe unaenda kuniharibu huko. Nitaonekana mimi na tabia fulani sitaki. Sitaki, kaza sauti yako ongea. Akaambia nimekusikia, nikamwambia una deni langu. JPM nimesikia kaongea kule.
Kasema wote mtapata fursa, wote mtapata fursa sawa. Huyu akipewa mikoa mitano, huyu akipewa mikoa mitano. Huyu akipewa mikoa sita, huyu akipata mikoa sita. Raha iliyoje! Na hii ndio serikali tulikuwa tunaitaka kwa taifa lako. Wana equalize.
Najiuliza msanii kama Vanessa Mdee kule Marekani akiwa na Rotimi kule, yeye anawaza nini baada ya kusikia hiyo kauli sasa?
Hai, kama atakuwa mjanja ajiongeze. Ajiongeze, mipaka imefunguliwa, achukue ndege arudi. Tena Sauli akitaka ujanja ule amuimbishe Rotimi CCM namba 1, amuimbishe Rotimi huko kwa rekodi.
Huko huko.
Atakuwa ametoboa vibaya. Yaani nimekuibia hii Vimani kwa sababu tutakuwa tumemshirikisha mtu wa taifa lingine kujua maendeleo yetu na mafanikio yetu katika nyanja mbalimbali.
Kivipi?
Kwa hiyo it means yule akizisema nchi, taifa analotoka yeye watafanya uchunguzi. Je, haya ile alivyosema Rotimi ni kweli vipo? Mshapata, wakichunguza watakuja kwa tuna Midege, tuna Mfugale, tuna Mloganzila.
Ndio.
Watakuja kuiona, kumbe inawezekana, na wao watajifunza kupitia sisi. Mbona haombi msaada na imewezekana.
Kweli.
Kwa hiyo hiyo ni bonge technique nimempa nani? Dada yangu V Money.
Vimani. Inawezekana ukawa uchaguzi wa mwaka 2020 ukawa ni uchaguzi ambao wasanii wengi wa muziki wa kizazi kipya kujitoa kushiriki, kwa sababu sasa hivi ndo kwanza tunaelekea huko, lakini tunaona kuna nyimbo nyingi za Chama cha Mapinduzi CCM zikimpongeza Rais Magufuli, nyingine zikizungumzia mchakato mzima wa uchaguzi, ushindi kuelekea uchaguzi mkuu.
Wote wote.
Huu mwaka huu uchaguzi huu kuna nyimbo nyingi nyingi sana, music videos. Tulikuwa Tanga tukakutana na watu wanarekodi video mwezi mmoja nyuma huko, wanarekodi music video kwa ajili ya ngoma za chama.
Wanarekodi video
Tumezunguka sehemu mbalimbali. Leo Mwijaku ulikuwa mwengi hapo, kuna watu wanaenda kurekodi tena video ambao hao sio maarufu, hao ni wale ambao sio maarufu, lakini hao maarufu ni wengi mno wamejitoa.
wa kawaida nao wamefanya
Mwaka huu nakumbuka uchaguzi uliopita kulikuwa kuna wasanii wa kizazi kipya kutoka kaskazini, wale wakubwa, watu kama kina Weusi, kina Vimani, walitangaza kwamba wao hawatoshiriki katika hawatoshiriki kwenye kuperform kwenye majukwaa ya siasa kwa kipindi kile.
movement.
Umeona mpaka uchaguzi wote uliisha, hawakuwa wamefanya hivyo. Lakini mwaka huu tayari tumeona kuna msanii wa Weusi katika wimbo wa Magufuli Gang wa chini ya Sheta, Jinako Warawara, yeye ameshiriki, amepiga bonge la verse pale.
Jina Kowarawara.
Hii hapa Mwijaku, kwa nini unahisi mwaka huu umekuwa una wasanii wengi wamejitoa kufanya ngoma za chama cha CCM?
Cha kwanza unajua, cha kwanza nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu viwili naomba tukubaliane kuangalia, tuangalie negative na positive.
Ndio?
Kitu cha kwanza, mafanikio hayajifichi.
Yeah.
JPM amekuwa akifanya vitu kwa wazi. Yaani anakwambia kabisa pesa yako wewe ndio itajenga barabara, na kweli pesa yako inaenda kujenga barabara. Pesa yako wewe inajenga Mloganzila, na kweli pesa yako inaenda kujenga Mloganzila. Pesa yako wewe itajenga hospitali. Pesa yako itajenga kitu fulani, Mfugale. Yaani vitu vyote pesa yako vinaonekana. Kwa ile imetoa hamasa. Leo wewe ukienda kujaza mafuta, sasa hivi imekuwa mazoea kuomba receipt. Ukienda kununua kitu unaambia nipe receipt, kwa sababu tayari umeshatengeneza utamaduni huo. Kwa hiyo wasanii imekuwa rahisi sana kunadi mafanikio tuliokuwa nayo. Umeshapata? Ila wasanii naona wamejiongeza sana. Kwa sababu hata ukienda dukani ukiambiwa sukari ili bei yake iwe pale pale, inatakiwa sukari iwe chache.
Yeah.
Yaani kuwe na uhitaji mkubwa, yaani uhitaji uwe mkubwa kuliko supplier.
Yeah. Ndo bei inapanda.
Supplier ikiwa kubwa, bei itashuka.
Bei na
Kwa hiyo wasanii sasa hivi kwenye masuala ya wao kufanya kuingiza kipato, watakuwa watasheka, haitakuwa kubwa sana kwa sababu tayari supply imekuwa kubwa. Huwezi kuamini sasa hivi chama kinachagua nyimbo kwa sababu nyimbo zimekuwa nyingi.
Yeah.
Chama imefika hatua inachagua nyimbo. Umeona kwa ndani ya mkutano pale mpaka mheshimiwa MC alisema wasanii ambao hamjapata nafasi hapa leo sio kama mmesahaulika, mtakuja kuperform sehemu nyingine kwenye majukwaa mengine.
Kwenye
Kwa hiyo tayari umeona supply imekuwa kubwa, na supply ikiwa kubwa bei itashuka.
yeah.
Mimi
Bei ya vipi sasa?
sasa wao mikataba yao itashuka, itakuwa midogo kwa sababu tayari nyimbo tunazo nyingi. Nitakwambia Sudi, umeimba nyimbo yako ya chama nzuri, tunakupa mikoa mitano, tunakupa kwa 200,000.
Huna option ya kubageni kwa sababu ukikataa kuna Karen kaimba, ukikataa kuna Sheta kaimba, ukikataa kuna sijui nani kaimba. Kwa hiyo utajikuta utaichukua ile kwa sababu tayari soko limeshaondoka. Yaani sasa hivi supply imekuwa kubwa. Kwao sio dhambi, ni nzuri. Lakini in term of business kidogo inatuvunja, imewavunja kidogo. Kwa hiyo mimi ningefurahi wangefanya hivyo. Unaona kama Alikiba alivyofanya. Alikuwa nyimbo yake afu akaweka
Chini ya carpet.
chini ya carpet. Alipewa nafasi tukauachia, kila mtu akaupenda. Kwa hiyo na wao wangezitengeneza zingekaa chini ya carpet. Wasizifanye nyimbo tuzizoee mapema. Ukifanya nyimbo tukizoea mapema inakuwa ile. Umeona kama performance ya Alikiba ilikuwa nzuri kwa sababu nyimbo tuliona. Mimi sikujua Alikiba anaenda kuimba nyimbo gani pale, nikasema ule wanatutia aibu. Mungu wangu anatutia aibu. Lakini nikashangaa amehit. Sasa vile ndio msanii unatakiwa. Kwa hiyo unaangalia, unasoma upepo, unakaa nayo. Yaani kombora zako zikae nazo.
Mpaka vichwa watu wakawa wanacheza, wana wave nini mikono hivi.
Wewe rahisi tu mwenye po hivi. Sema kuimba Mungu hajanijaliaga kuimba mia, wallahi mimi ningekuwa najua kuimba jie. Na Mungu, yani Mungu anajuaga.
Bwana, tunarudi wazee wa Mbanga.